Kwa sababu ya muda.
Baba, shughuli pevu.
Basi sawa. Kama alivyoeleza Alikiba, kuna challenge ambayo ataileta mtandaoni, na challenge hiyo pia itaeleza zaidi siku ama tarehe ambayo atatangaza listening party. Kwa hiyo atatuambia hapa, atatuambia Alikiba, alafu tutapata nafasi ya kumuuliza maswali na tutamsikiliza na mtu kutoka COSOTA pia atatuambia kidogo.
Hakuna sababu ya kuwaficha. Mimi nitasema hapa hapa leo. Tusikizane kidogo. Nitasema tu. Kwa hivyo kwanza kabisa tutatangaza track list. Track list watu wataweza kuzi hivi nikitangaza track list ndio nitakuwa nawatia nini tu hamu. Wacha ngoma itoke tu kabisa. Yeah. Naona ni vizuri nikitoa nyimbo kwanza ndo tuanze kuziongelea hizo track list. Ila la msingi album itatoka tarehe 7. Mbona muulizi mwezi gani? Album itatoka tarehe 7 Oktoba mwaka huu. Kwa next month. Sio mbali. Sio mbali. Kwa ni next week. Kwa hivyo hapa kutakuwa na activities, lakini nitafanya album launching, listening party, watu wataweza kusikiliza. Lakini only for invitees, watakaoalikwa. Sasa kwanza kabisa ni challenge kwenu nyinyi watu wa media, hamtoalikwa wote. Eh? No, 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 no. Sasa nikiwaalika wote mjiangalieni jamani leo mlivyokuja. Mjiangalieni jinsi mnavyotia hamasa. Eh? Kadri wasanii wanavyoongezeka na nyinyi pia mnaongezeka. Kwa hivyo mimi ningependa kuwaambia fanyeni tu kazi yenu vizuri. Ukiwa serious na kazi, watu watakuona uko serious, na wale watu wako serious watakufanya uwe serious, watakuserious, watakuseriasisha. How do you say it? Watakuheshimisha sana. Kuna vitu ambavyo havifai vingine. Hicho ni kitu ambacho ningeweza kuwashauri. Lakini nitaalika medias. Jamani, sio zote kiukweli. Tutaalika baadhi ya media watawakilisha wengine. Lakini vile vile nitakuwa na watu ambao kwa nini nimewaalika. Hao watu lazima kwa nini nimewaalika. Sio tu watu na media zingine. Lazima ijulikane kwa nini nimewaalika. Kwa mchango wao uliokuwa mkubwa katika jamii, kwa mchango wao wanaosupport muziki, wanaopush muziki, kwa mchango wao wanaojua nini maana ya Bongo Flava, na kwa mchango ambao kufikisha habari kwa jamii. Yaani wanaofanya kazi vizuri. Ni kama reward fulani hivi kwa media ambazo tutakazozialika. Tunaziheshimu sana. Na vile vile sijui tufanye challenge boss. Kuna challenge itafanyika ili kupata kualika wengine ambao hatutowafahamu. Kama bahati nasibu watakaohudhuria katika listening party, lazima nijumuike na watu wengine tofauti. Kwa sort of course lazima wawepo watu wetu wa nguvu na watu maarufu tutawaalika.
Ilikuwa ni nje, kwa hiyo maandalizi yalikuwa yamekamilika 100%, ila kwa sababu tukahamishia hapa ndio kidogo akachelewa. Kwa hiyo kwa niaba ya uongozi
Kuna mmoja hapa alitaja
subiri kidogo, subiri.
wewe umeambiwa sio vitu gani wewe? Haya haya.
Okay, tuko tayari. 1, 2, 3. Wow, wow, wow. Waliopatia jina albamu inaitwa Only One King.
Amazing.
Yeah, Alikiba ungekaa hapa tupate picha. Yes.
Hapa mnaona vizuri au ni
Hapo hapo kaka. Hiyo eh. Yeah.
Yeah baba.